Kristo. Tunaadhimisha kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tutafakari maswali manne yafuatayo. Swali la kwanza, kwa nini Yesu alikufa? Maana kama ulifuatilia vizuri simulizi la mateso yake, Yesu hakuwa na kosa, hata Pilato hakuwa na kosa. Kwa nini alikufa? Swali la pili, kwa nini alikufa msalabani? Hakuna kifo cha aina kingine kidogo cha kumfaa Yesu kuliko kufa msalabani. Swali la tatu, kwa nini alikufa Ijumaa na kufa siku nyingine? Kwa nini kafa Ijumaa? Swali la nne, sisi tunapata fundisho gani kutokana na kifo cha Yesu? Tuanze na swali la kwanza. Kwa nini Yesu alikufa? Tukumbuke Yesu kaja duniani kwa ajili ya kuondoa dhambi. Hata Yohane Mbatizaji alipokuwa anamtambulisha Yesu kwa wafuasi wake, alisema, "Tazama, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu." Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29. Yesu kaja kuondoa dhambi. Dhambi inaleta mauti. Maana Mungu mwenyewe aliwaambia Adamu na Eva, "Msile tunda la mti huu, mkila mtakufa kifo, wala sio kufa ganzi." Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 17. Sasa Yesu kaja kuondoa dhambi. Hakuna namna nyingine ya kuondoa dhambi isipokuwa kwa mauti. Dhambi imeleta mauti, ni kwa mauti tutafuta dhambi. Utaondokana na dhambi kwa mauti. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 10 inatamka wazi wazi, kwa kifo chake Yesu kifo cha mauti kimeondolewa. Ataondoa kifo cha mauti, maana yake cha dhambi, kwa kufa kwake. Ibidi afe aondoe kifo cha dhambi. Tumepona kutokana na kifo cha dhambi kwa kifo cha Yesu. Swali la pili, kwa nini afe msalabani? Kifo Imekuja kupitia mti. Ukila tunda la mti huu utakufa. Mti. Adamu na Eva wakala tunda la mti, wakapewa adhabu ya kufa. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hiyo ni adhabu ya kifo. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6 na ya 19. Sasa pale pale palipoanzia mauti, pale pale pataanzia uzima. Yesu kaleta uzima, kuachana na mauti ya dhambi, tuwe hai katika Mungu. Hivi mti sasa kwa Yesu utakuwa chanzo cha uhai. Pale palipoanzia mauti kwenye mti, hapo hapo pataanzia uhai unaoleta Yesu kwa kifo chake. Ilibidi afe msalabani, afe mtini, kuleta uhai kwa binadamu. Ndio maana alitamka jinsi wakati ule, wakati wa Musa, Mungu alimwamuru ainue nyoka kwenye mti aweke juu, na yeyote atakayeumwa na huyo nyoka aangalie ile sanamu atapona. Vivyo hivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe, na yeyote atakayemwona kwa imani atapona kutokana na mauti. Hayo alitamka Yesu akilinganisha katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 8 na ya 9, na akalinganisha hiyo katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 na 15. Ilibidi afe mtini msalabani, na alitamka, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Wote, maana yake binadamu wote atawavuta akiwa msalabani. Na ndio maana hakuna sikukuu yoyote katika kanisa ambapo watu wote wanavutwa na msalaba kama siku ya Ijumaa Kuu. Nenda kwenye mkusanyiko wowote, hutapata mkusanyiko mkubwa kama Ijumaa Kuu. Ni Yesu anawavuta wote kwake. Ni siku hiyo hata wapagani, hata Waislamu watakuja kwenye sikukuu ya Ijumaa Kuu. Kasome Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 32. Ilibidi afe msalabani kuwavuta wote kwa Mungu. Swali la tatu, kwa nini afe Ijumaa? Yesu alipofika hapa duniani alitamka, sikuja kutengua Torati na manabii. Hayo ni maandiko matakatifu ambao Waisraeli wote wanayaamini mpaka leo. Sikuja kutengua Torati na manabii. Torati ni vitabu vitano vya Musa, manabii ni hao wote mnawafahamu. Badala yake nimekuja kukamilisha. Hayo yanatamka katika Injili ya Mathayo Sura ya 5 aya ya 17. Sasa kama kukaja kukamilisha, amekamilishaje? Na hii utapata kifo cha Yesu siku ya Ijumaa. Ni hivi, Wayahudi wa Israeli waliamriwa na Mungu mwenyewe walipoondolewa kutoka Misri, utumwa wa Misri wa Farao, kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Jinsi walivyoondolewa, ilibidi waikumbuke hiyo siku maisha yao yote. Waliondolewa kwa namna ya ajabu, kimuujiza. Waliambiwa wachinje mnyama, mwanakondoo au mbuzi, wamwoke na wamle kwa haraka, lakini damu yake waweke kwenye miimo ya milango yao, kwa sababu usiku ndipo atafanya maajabu ya Mungu ya kuwaondoa hao Waisraeli. Sasa naomba haya nayetamka mkayasome katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, kaisome sura yote ya 12, hasa kuanzia aya ya 8 mpaka 45. Ni hivi, Wayahudi au Waisraeli ilibidi wakumbuke kuondokana kwao na utumwa wa Farao kule Misri. Yesu kaja kukamilisha kuondokana kwao kwa binadamu wote, wala si Wayahudi tu. Na kuondokana si kwa utumwa wa binadamu, bali utumwa wa Ibilisi, utumwa wa Shetani, utumwa wa dhambi. Binadamu wote wamelala dhambini baada ya dhambi ya Adamu na Eva. Hayo yanatamkwa na Mtume Paulo anapoandikia Warumi sura ya 3 aya ya 23 na sura ya 5 aya ya 12. Sasa Yesu anakuja kukamilisha kutokana kwa kuwatoa binadamu wote kutoka utumwa wa dhambi wawe huru. Wayahudi wale Wayahudi au Waisraeli walikuwa wanatokana na utumwa wa Farao kule Misri. Ukamilifu ni huo, binadamu wote kutoka dhambi, Waisraeli kutoka ufalme ama utumwa wa Farao. Na kwamba ilibidi wamchinje mwana-kondoo au mbuzi asiye na doa, ambaye kabisa yuko safi, asiye na doa lolote, ndiye achinjwe. Yesu hana doa. Yesu hana dhambi, ni safi kabisa. Huyu ndiye atakayechinjwa ili Mungu Baba aweze kumpokea. Atampokea asiye na dhambi, ili kuondoa dhambi. Yule anayekufa asiwe na dhambi. Ndiyo Yesu Kristu mwana-kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo huyu hana hila, hana doa lolote, kama mwana-kondoo aliyechinjwa kule Misri kwa ajili ya kuondokana na utumwa wa Farao. Hapa tunaondokana na utumwa wa Ibilisi, wa Shetani, utumwa wa dhambi. Na kwamba ilibidi wamchinje wale Wayahudi, wamchinje siku ya Ijumaa, akiwa andaliwa ili aliwe siku ya Sabato. Sabato ndio siku ya sikukuu yao ya Kiyahudi. Hivi leo Ijumaa, Wayahudi wote hata kule Tel Aviv ama kwa Yerusalemu wanachinja mwanakondoo asiye na doa, wanamwandaa kwa kuliwa Pasaka ambaye itakuwa Jumamosi kesho. Na sisi tutajua Jumapili tutaimba mwanakondoo amechinjwa, tumle Pasaka yetu, tutaimba hiyo. Ni Yesu anachinjwa mwanakondoo leo. Aliwe Pasaka, lakini Pasaka ya Kikristo si ya Kiyahudi. Kwa nini tusimle kesho iwe Pasaka yetu, jinsi Wayahudi Waisraeli wanakula kesho ndio Pasaka yao? Sababu ya Yesu kubadilisha ni kwamba Pasaka ya Wayahudi imekuwa na kero, imekuwa na dosari. Si sadaka nzuri, sio sabato nzuri, sio Pasaka nzuri tena, kwa sababu wao waligeuza kuifanya sheria nyingi na watu wakaichukia hiyo sabato, mpaka sema sabato itakwisha lini tuishi maisha ya kawaida? Na kumbe sabato sio siku ya kutaabika. Sabato ni siku ya shangwe, siku ya furaha, sio siku ya maombolezo. Lakini wakuu wa Mayahudi, Waisraeli, makuhani, Mafarisayo na waandishi wakaweka sheria mpaka Waisraeli wakaichukia sabato. Wakaweka amri siku ya sabato usitembee zaidi ya hatua 1000 siku nzima. Ukiamka tunapoanza kutambua kutembea, uende popote pale, anza kuhesabu isizidi 1000. Sasa labda uwe mgonjwa, vinginevyo wewe utatembea zaidi ya 1000 siku nzima, utafanya utakavyo. Rafiki yako sio anakaa wapi, lazima utembee. Nani sijui kwa wapi, lazima utembee. Hakuna kutembea. Na mimi nilionza onja hiyo joto la jiwe la kutotembea sabato hatua 1000. Maanake kama wenzako wote hawatembea, utafanya utatembea utakuta wapi? Sasa nilikuwa kwenye hoteli mwaka 2000, ni 10 Israeli, siku 14 nimetembelea kule kuhiji. Sasa utaujua sabato wala mbili itapatikana. Sasa sabato moja yule anayetuongoza akatuambia, leo jamani, sabato hakuna kutembea tembea, lakini nyinyi mnaweza kutembea sababu nyinyi si Wayahudi. Basi tulikuwa tunatembea. Sasa katembea hatua fulani, nikasahau kitu kwenye hoteli. Nikaambia wenzangu tembee taratibu, nakimbia, nikachukua kitu changu kwenye hoteli, tawakuta tu. Basi kakimbia, nikaenda kwenye hoteli, nikakuta bahati ile lifti moja iko pale chini imekuwa tayari imeshafunguliwa, nikaingia, kumbe nikakuta wengine. Nikasema sasa jamani, mbona mwingine anaingia mna? Sasa nikabonyeza ifungue tuendelee. Nikasema hii ni lifti ya Wasabato wanaoshika Sabato. Wewe kama ushiki Sabato toka. Sababu huu unakubonyeza hapo unafanya kazi. Na hapa leo hakuna kufanya kazi. Hii inajituni yenyewe. Itajifunga, itakwenda, itafungua, sisi tunatoka. Maana kila hatua kila tunachofanya ni kazi. Sasa sisi hapa hatutaki kazi, maana siku ya kazi leo. Ikabidi nitoke nikaende lifti nyingine ambayo si ya Wasabato, si wanaoshika Sabato. Nikaingia hapa nikabonyeza, nilikuwa ghorofa 15 ile hoteli. Walipeleka kwenye hoteli, nilikuwa nakaa ghorofa ya 15. Nikabonyeza nikaenda kule, nikachukua kitu changu, nikarudi. Ile lift ya Wasabato bado iko pale pale, bado muda wake. Mimi nikaenda zangu. Sasa sabato ya namna hii ndio sabato gani? Ndio maana Yesu hakufufuka Jumamosi. Yesu amefufuka Jumapili, na ikaitwa siku ya Bwana sasa, Dominika.
Ni Jumapili makusudi kuacha kushughulikia sabato ya hao ambao wanaiharibu. Hivi sisi tutakula Pasaka yetu Jumapili kesho kutwa. Waisraeli wanakula kesho, ndio Pasaka yao. Swali la nne, tujifunze nini? Kuna fundisho gani kutokana na kifo cha Yesu? Kuna ukweli usiopingika na wanaopinga watajiumiza wenyewe. Ni hivi: hakuna furaha ya kweli, furaha sio raha, furaha. Hakuna furaha ya kweli bila kupata taji, bila kupata taji. Na hutapata taji bila kushinda, na hautashinda bila kupigana. Sasa mbinguni ni mahali pa furaha, si mahali pa majonzi, mahali pa furaha. Lakini hutakwenda mbinguni mpaka upate taji. Mbinguni wewe tu hivi hapa unapata taji. Taji hilo linakuletea utukufu ya kupata hiyo furaha, na utapata hiyo taji bila kushinda. Angalieni wanafunzi, taji lenu ni ile shahada mnapovishwa ile kofia, ndio taji lenu hilo. Sasa wewe utavikwa hiyo kofia mpaka ushinde mitihani yako, na utashinda hiyo mitihani mpaka ufanyie kazi, upigane kupata huo ushindi wa kupata hilo taji. Kama unalalalala tunakwenda kwenye mambo ya sinema na nini sijui, utashinda mtihani, na usiposhinda utapata hiyo taji, utapata disco. Hivi tunafundishwa na Yesu. Ndugu yangu, nataka kufaulu, nataka kwenda mbinguni, pigana. Hutakwenda mbinguni bila mapigano. Na ametamka, unataka kunifuata mimi, kunipata niliko, jikane, jitwike msalaba, pigana, teseka, jitwike msalaba, teseka, ndipo utapata hilo taji la kwenda mbinguni na kufurahia. Ametamka hiyo wazi wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24, Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34, Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23, Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 24. Na Paulo anaongezea, unataka kweli utukufu wa Yesu? Shiriki kwanza msalaba wake, shiriki kwanza mateso yake, ndipo utapata utukufu wa furaha ya mbinguni. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Uhuru unaopata huwa kuna bendera. Tanzania au Tanganyika ilipata uhuru wake, ilipewa bendera, ishara ya kwasa kwa uhuru. Ishara ya uhuru, wewe Mkristo, wewe binadamu, dhidi ya dhambi ni msalaba. Huyu ndio bendera yetu. Anayedharau bendera hii hana wokovu.
Tulielewa hilo. Ukidharau bendera ya msalaba ambayo ndio bendera ya Yesu ya ushindi ya kufanya sisi tuweze kufika mbinguni, thamini msalaba. Maanake thamini mateso unayoteseka hapa duniani kwa ajili ya Kristo. Ni kwa mateso utapata taji la utukufu. Na amesema, ninyi wafuasi wangu wa Kristo mtateseka hapa duniani na mtateswa, lakini atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayepata taji la utukufu, taji la furaha ya kwenda mbinguni. Atakayevumilia hadi mwisho. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 22. Mtume Yakobo anatamka, ndugu yangu, tutajaribiwa hapa wote, tutajaribiwa tena vikali, na wala si mara moja. Anayestahimili hayo majaribu na kuyashinda ndiye atakayepata taji la utukufu la kwenda mbinguni. Atakayestahimili majaribu na kuyashinda ndiye atakayepata taji la utukufu la kwenda mbinguni kufurahia milele. Waraka wa Mtume Yakobo sura ya kwanza aya ya 12. Basi ndugu zangu, tunaposherehekea kifo ni sherehe kwa sababu kinatuletea uhuru. Tunaposherehekea kifo cha Yesu tukumbuke hayo kwamba Yesu kaja kutuletea uhuru kutoka dhambi. Sasa dhambi haina nguvu tena kwa kifo cha Yesu. Dhambi haina nguvu, haiwezi kutawala mpaka sisi wenyewe tukubali. Hebu kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya 55, ya 56 na ya 57. Ewe kifo, ewe dhambi ambayo ndio sumu ya kifo, nguvu yake kwa wapi? Yesu kesha kutawala, Yesu kesha kuua kwa kifo chake. Tuko huru. Hivi tujifunze kuachana na dhambi, kwa sababu Yesu kesha ishinda dhambi na kashatuambia, mkiambatana na mimi mtakuwa washindi, pamoja nami mtashinda. Mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 33. Tuambatane na Kristo katika maisha yetu ili kweli tushinde maovu ya dhambi, tushinde mauti ya dhambi, ili tuwe huru, tuwe hai katika Kristo na tuifurahie kweli Pasaka yake kesho kutwa.